Bana, leo tunaendelea na season ya 5 ya Prison Break na hii ni episodi yake ya pili. Episodi ya kwanza tumeweza kuona ya kwamba mtaalamu wetu Michael bado yupo hai na tumeweza kugundua kwamba amefungiwa katika gereza moja linalopatikana Yemen, gereza linalotambulika kwa jina la Ugajia. Lakini pia tumeweza kushuhudia mtaalamu wetu Lincoln pamoja na Sinot wakifunga safari mpaka katika gereza la Ugajia kwenda kuonana na mtaalamu wetu Michael, na kitu ambacho kimeweza kutushangaza kabisa ni kwamba baada ya mtaalamu wetu Michael kuweza kumuona mtaalamu wetu Lincoln pamoja na Sinot, aliweza kuwakataa na kusema kwamba hawafahamu. Ni kipi kilichomfanya huyu mwamba aweze kuwakataa hawa waungwana, lakini pia ni kitu gani ambacho kimemfanya mtaalamu wetu Michael awepo gerezani na kufeki kifo chake, lakini pia ni kipi ambacho mtaalamu wetu Michael kimemfanya mpaka kuweza kubadili jina na kuweza kujiita Kaniel Otish. Ebana, hayo yote tunaweza tukayapata katika episodi hii ya pili. Ebana, na sini yetu ya ufunguzi inaanza katika sehemu inayofahamika kwa jina la Sanaa nchini Yemen. Hapa tunakutana na vyombo vya habari vikitoa taarifa na kusema ya kwamba mji huu tayari ulishatekwa nyara na waasi ambao walikuwa wanahitaji kuweza kumkomboa kiongozi wao aliyekuwa anafahamika kwa jina la Abu Rama, mtu ambaye hatufahamu ni sababu zipi ambazo zimemfanya kuwepo gerezani, kwani kwa sasa alikuwa anatumikia kifungo katika gereza la Ugajia. Bana, tukiachana na huo upande, tukirudi gerezani, ndani ya gereza la Ugajia, hapa tunakutana na mtaalamu wetu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Michael ama Kaniel Otish. Ebana, leo akiwa pamoja na wafungwa wenzie, tunamuona hapa anainuka na kwenda kufungua sehemu ya juu akishirikiana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Whip, na kisha kupita katika chemba ya juu ya hili gereza yeye pamoja na Whip, huku wale wafungwa wenzake akiwapa kazi ya kuweza kuangalia kama kuna mlinzi yoyote ama askari ambaye atakuwa anasogea katika lile eneo. Lakini wakiwa njiani, bwana mtaalamu wetu Whip alikuwa anamuuliza mtaalamu wetu Michael na kumwambia kwamba je, itawezekana kuweza kutoroka tukiwa salama katika hili gereza? Michael alimwambia kwamba hakuna kitu chepesi, lakini niamini, hakika tunaweza tukatoroka. Na bwana, hapa kwa lugha nyepesi mtaalamu wetu Michael alikuwa anaweka mipango kazi ya kuweza kutoroka ndani ya hili gereza, na hapa yeye pamoja na Whip alikuwa amekuja kwa ajili ya kuweza kuangalia kama itakuwa inawezekana kuweza kutoroka kwa siku hiyo ama siku inayofuata. Lakini baada ya kuweza kufika juu kabisa harufu, aligundua ya kwamba mtu ambaye walikuwa wamempatia kazi ya kuweza kuzima hizi taa za ulinzi hapa juu alikuwa bado hajafanya hiyo kazi. Hivyo hapa mtaalamu wetu Michael pamoja na Whip wakawa na kipengele cha kuweza kutafuta njia ya kuweza kuzima hizi taa za ulinzi. Lakini kabla hajaweza kurudi selo, bwana Whip aliweza kumwambia Michael ya kwamba mbona hapo Saido mpaka sasa yupo kimya, tuseme ameweza kutuacha tuweze kupoteza maisha humu gerezani. Michael alimwambia kwamba inabidi tuweze kutafuta njia ya kujikomboa sisi wenyewe. E bwana, Pusaido ni nani? Hilo ni swali ambalo inabidi tuweze kupata majibu yake ndani ya hii filamu, lakini pia ninakupa kipengele cha kuweza kulikamata hilo jina. Tuendelee na filamu. E bana, tukiachana na huko, tukirudi upande wa pili kwa mtaalamu wetu Sinot pamoja na Lincoln. Sinot alikuwa anamwambia Lincoln ya kwamba mtaalamu wetu Michael ni mhalifu na ameweza kwenda gerezani baada ya kuweza kufanya mambo ya kigaidi katika serikali ya nchi hii. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea na haya mazungumzo, bwana, ghafla kulionekana kama vile kuna kimvuli, yani kuna mtu ambaye alikuwa yupo mlangoni, na baada ya mtaalamu wetu Lincoln kuweza kufungua, bwana, kumbe kulikuwa kuna mtoto mdogo. Mtoto huyu aliweza kuzitimua mbio. Lincoln alijaribu kuweza kumfukuzia lakini hakufanikiwa kuweza kumkamata, na baada ya kuweza kurudi, bwana, aliweza kupatiwa karatasi. Karatasi hii bwana, ukiangalia tunatambua ya kwamba imetoka kwa mtaalamu wetu Michael. Lincoln baada ya kuweza kuifungua hii karatasi na kuisoma, bwana, ndani ya ile karatasi ilikuwa imeandikwa ya kwamba aweze kumtafuta shekhe ambaye alikuwa anahusika na uwashaji wa taa kwenye lile gereza. Michael anamaliza kwa kusema ya kwamba endapo mtaalamu wetu akifanikiwa kumpata huyu mwamba, basi yeye atakuwa na uwezo wa kutoroka gerezani. Bana, hapa hawa waungwana ili waweze kumpata huyu shekhe aliyekuwa anahusika na uwashaji wa taa, moja kwa moja walielekea mpaka kwa Sheba. Sheba ambaye kwa sasa naye alikuwa yupo na baba yake akimbembeleza aweze kutoroka katika hii nchi kwa ajili ya usalama wake, lakini mzee huyu alikuwa anakataa kuweza kuacha uzalendo wa nchi yake ya Yemen na kukimbilia katika nchi za magharibi. Na Lincoln baada ya kuweza kufika hapa, bibie huyu aliweza kukataa kabisa kumsaidia kwenda kumtafuta huyo shekhe, lakini Lincoln baada ya kuweza kutoa kitita cha pesa, bibie huyu alikuwa yupo tayari kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Na baada ya kuweza kukabidhiwa ile karatasi, bibie huyu baada ya Kuiangalia vizuri ile karatasi aligundua kulikuwa kuna kodi. Kodi zile baada ya kuzisoma vizuri aligundua ya kwamba zilikuwa ni namba ya simu. Walijaribu kuweza kupiga lakini simu ile haikuweza kupokelewa, na kwa kuwa alikuwa anatambua ya kwamba simu ile ilikuwa inapatikana katika ofisi ya mkuu ambaye alikuwa anahusika na umeme katika sehemu hii ya sanaa. Hivyo hapa baada ya kuweza kufika, mtu ambaye aliyemkuta aliwaambia ya kwamba mtu huyu tokea aondoke kuelekea katika sehemu moja aliyokuwa anatambulika kwa jina la Sababu kwenda kumtafuta binti yake hakuwahi kupatikana mpaka hivi leo. Bwana, Sababu ilikuwa ni sehemu ambapo ndipo kulikuwa kunapiganwa vita kati ya waasi pamoja na jeshi la serikali. Hivyo bibi huyu Sheba alikataa kuelekea katika ile sehemu, lakini baada ya kuweza kuahidiwa kitita cha pesa, bwana alikuwa hana jinsi zaidi ya kuweza kuwasindikiza hawa waungwana kuelekea katika sehemu ile ya Sababu. Bwana, tukiachana na hapo tukirudi Marekani, hapa tunakutana na bibi Sara leo hii baada ya kuweza kumpeleka mtoto wake MJ shuleni. Hapa aliweza kutumiwa video na mtaalamu wetu Lincoln ambaye alikuwa ameirekodi katika gereza la Ugejia. Bibi huyu baada ya kuweza kuiangalia, bwana aliweza kumuona mtaalamu wetu Michael. Hapa akaanza kulia kwa uchungu, lakini ghafla aliweza kupigiwa simu na mtu ambaye alikuwa ni mumewe kwa sasa aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jacob, mtu ambaye anajitambulisha na kusema ya kwamba yeye anafanya kazi na serikali hususani katika sekta ya mambo ya uchumi. Sara aliweza kuongea na mumewe Jacob na kumwambia kwamba asiweze kujali, kwani kisa cha kuweza kuvamiwa pale nyumbani si kwa sababu ya mahusiano yake yeye pamoja na mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Michael. Bana, baada ya kuweza kumaliza kuongea na simu ile, bibi huyu alielekea moja kwa moja mpaka katika kitengo cha usalama katika taifa hili la Marekani, na hapa aliweza kukutana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kellerman. Bwana, huyu mwamba kama utamtambua vizuri, ndiye mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana mtaalamu wetu Michael pamoja na Lincoln katika sehemu zilizopita, lakini pia ndiye mtu ambaye aliyehusika kuweza kumuuzia kesi mtaalamu wetu Lincoln ya mauaji baada ya kuweza kutumwa na kigogo mmoja wa serikali ya nchini Marekani. Bwana, watu hawa baada ya kuweza kukutana, bibi Sara pamoja na Kellerman, japo alikuwa na maugomvi, lakini mtaalamu wetu Kellerman aliweza kumwambia sekretari wake ampatie bibi huyu glasi ya maji. Bibi huyu baada ya kuweza kuichukua ile glasi ya maji na kunywa, Kellerman akaanza kumpatia sifa za mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kela Otis ama Michael, na kumwambia kwamba mtaalamu wetu Michael kwa sasa yeye ni muuaji lakini pia ni gaidi. Bibi huyu aliondoka sehemu kwa kuto kumwamini huyu mwamba, lakini baada ya kuweza kufika nyumbani, Kellerman aliweza kumpigia simu na kumwambia kwamba angalie katika email yake. Bibi huyu baada ya kuweza kuifungua email alikuta ametumiwa video ikimuonyesha mtaalamu wetu Michael akifanya mauaji kwa afisa mmoja wa CIA miaka 4 iliyoweza kupita. Lakini bibi huyu Sara aliweza kumwambia Kellerman ya kwamba mimi siamini kwenye video kama hii, kwani miaka kadhaa iliyoweza kupita mlitumia video yenye staili kama hii kuweza kumpatia kesi mtaalamu wetu Lincoln. Bana, tukitoka nchini Marekani tukirudi Yemen katika gereza la Ugejia, hapa tunakutana na mtaalamu wetu Michael. Leo hii alikuwa amekaa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sidi. Huyu mwamba alikuwa amefungwa katika hili gereza kwa sababu yeye alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Bwana, huyu mwamba Sidi leo hii alikuwa anamwambia mtaalamu wetu Michael ya kwamba na wasiwasi mkubwa, sababu siku kadhaa zinazoweza kufuata utaingia mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao utawafanya wale wafungwa wote wakorofi waliokuwa wamefungiwa kwenye vyumba kuachiliwa na kuja kuwa wanashinda nao katika uwanja huu mkubwa. Na huyu mwamba alikuwa na wasiwasi sababu alitambua kabisa kwamba endapo watu wale wakiachiliwa basi yeye atakuwa yupo matatani. Lakini pia mtaalamu wetu Sidi ndiye mtu ambaye alikuwa anamfahamu yule kiongozi ambaye alikuwa anafanya kazi katika shirika la umeme ambaye walikuwa wameelewana aweze kuwasaidia kuzima zile taa za juu ili waweze kutoroka katika hili eneo. Tukirudi kwa bibi Sara, leo hii aliweza kumfuata mumewe ambaye alikuwa bado yupo hospitalini na kumuelezea kila kitu. Bwana, cha kushangaza kabisa huyu mume japokuwa alikuwa anatambua mahusiano ya bibi Sara pamoja na mtaalamu wetu Michael, hapa akaanza kumpatia ushauri bibi huyu, lakini pia akaanza kueleza baadhi ya tabia za mtaalamu wetu Michael. Sasa swali linakuja, huyu mwamba tabia za Michael kazijulia wapi? Bana, mimi sifahamu, lakini tutapata majibu hapo baadaye. Bana, tunarudi gerezani humu. Leo tunakutana na mmoja kati ya mfungwa ambaye alikuwa anaishi na mtaalamu wetu Michael aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jaa. Huyu mwamba yeye alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya, lakini pia ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anamiliki smartphone humu ndani kwa siri Sana. Hivyo Michael siku hii ya leo, ili aweze kuendeleza mpango kazi wa kutoroka katika hili eneo, aliweza kuchukua soksi zake na baadhi ya vifaa na kisha kuwasha moto, moto ambao aliweza kutumia kuweza kujipasha joto kali katika mwili wake. Kitu hiki kikampelekea kuanza kupiga kelele, na baada ya maskari polisi kuja kumchukua katika lile eneo, wamiamba badala ya kwenda kumtibu wao wakaenda kumtembezeshea kichapo. Lakini mmoja kati ya wale maskari aliweza kumwonea sana huruma mtaalamu wetu Michael na kuweza kumpatia dawa za kutuliza maumivu. Hatujui ni kwa nini Michael alikuja katika hili eneo, lakini Michael baada ya kuweza kurudi katika selo yake ya bwana, kumbe zile dawa za maumivu alikuwa hajazimeza. Hivyo hapa alimpatia Jaa zile dawa kwa mabadilishano ya yeye kuweza kupatiwa simu pamoja na credit card. Michael baada ya kuweza kupatiwa vile vitu bwana, aliweza kutoa oda ya pizza. Hiyo pizza ya kazi gani mtaalamu wetu Michael? Bwana, mimi siwezi kujua, lakini tuendelee na filamu. Tunarudi upande wa pili kwa mtaalamu wetu Sheba, Lincoln pamoja na Sinot. Lincoln baada ya kuweza kutoa kitita cha fedha kwa hawa maskari, bwana, aliruhusiwa kuingia katika eneo la suburb. Sehemu hii ilikuwa inaonekana hakuna usalama hata kidogo, lakini pia baadhi ya kuta za majengo katika hili eneo zilikuwa zimechorwa michoro ya mtaalamu wetu Ramaa, kiongozi wa hawa waasi ambaye yupo gerezani. Ebana, baada ya kuweza kutembea mbele kidogo, ghafla aliweza kusimamishwa na magaidi. Hapa mtaalamu wetu Lincoln pamoja na Sinot iliwabidi waweze kujificha, hivyo hii show akaweza kumwachia bibie Sheba. Ebana, Sheba hapa akaanza kuongea na mmoja kati ya maskari wa waasi, mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Reza ama Abdu Amiri kama jinsi anavyojitambulisha yeye. Hawa watu zamani walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa sasa unaweza ukasema ya kwamba ni maadui. Lakini kipindi ambacho maongezi yalikuwa yanaendelea, bwana Reza aliweza kuitwa na magaidi wenzie, hivyo hii ndio ikawa hapo na pona yao, ikawapa fursa Sheba pamoja na kina Lincoln kuweza kuingia ndani ya sehemu ya Shabab. Baada ya kuweza kuingia mle na kuweza kumpata yule shehe ambaye alikuwa anahusika na washaji wa taa, huyu shehe aliweza kukataa kuondoka hili eneo na kudai ya kwamba anahitaji kuondoka na binti yake ambaye aliyekuwepo katika jengo la jirani lililokuwa ng'ambo kidogo. Na bwana, hapa mtaalamu wetu Lincoln ilibidi aingie mzigoni kwenda kumchukua yule binti, na baada ya kuweza kumvizia askari ambaye alikuwa amekaa kwenye gari lililokuwa karibu na lile jengo na kummaliza, familia ya huyu mzee iliweza kuingia kwenye lile gari. Hivyo hapa Lincoln akaianza safari ya kuanza kuondoka hili eneo, huku mbele bibie Sheba akiwa pamoja na Sinot pamoja na yule mzee wakiendeleza harakati za kuondoka hili eneo, huku nyuma akiwa anafukuzwa na risasi za wale magaidi. Na mbio zao ziliweza kuwafikisha mpaka katika checkpoint ambayo ilikuwa inamilikiwa na jeshi la serikali ya nchini Yemen. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana, bibie Sheba aliweza kumwangalia mtaalamu wetu Lincoln kwa jicho la matamanio, hii ikionyesha kabisa kwamba ameweza kukubali mziki wa mtaalamu wetu Lincoln. Lakini ushehe bwana akasema ya kwamba yeye ilikuwa inahitajika aweze kuzima umeme katika lile gereza wiki moja iliyoweza kupita, lakini kwa kuwa tayari alishachelewa, hivyo hapa walikuwa na masaa 24 tu ya kwenda kuzima umeme katika lile gereza ili mwamba aweze kutoroka. Bwana, huyu mzee kumbe alikuwa ni baba wa Sidi, yule mwamba ambaye alikuwa amefungwa gerezani kwa kosa la kuweza kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Lakini mtaalamu wetu Sinot akasema ya kwamba inabidi tuweze kufanya haraka, sababu inavyoonekana mji huu unakwenda kutekwa na magaidi kabla hata ya masaa 24 kuweza kumalizika. Bwana, tukitoka Yemen tunarudi nchini Marekani. Hapa tunakutana na bibi Sara siku hii ya leo akiwa shuleni kwa mtoto wake, kipindi ambacho alikuwa anaongea na mmoja kati ya rafiki yake wa kike. Bwana, ghafla aliweza kutamaki baada ya kuweza kugeuka huku na kule na kuto kumuona MJ, lakini aliweza kumkuta sehemu moja akiwa amesimama huku akiwa ameshika ua. Bibi huyu baada ya kuweza kulichukua ile ua aliambiwa na mwanaye ya kwamba ameweza kupewa na mtu ambaye alikuwa anauza pizza, na baada ya kuweza kulifungua mle ndani, bwana alikutana na ujumbe kutoka kwa mtaalamu wetu Michael ukisema ya kwamba mfiche kila mmoja, kwani kuna hatari kubwa inayokuja. Bibie huyu akiwa bado ana mshangao mkubwa, tunarudi kwa mtaalamu wetu Michael gerezani, yeye pamoja na kundi lake bwana akiwa katika harakati nzito, lakini pia wakiwa wametandwa na wasiwasi, kwani muda si punde bwana wale wahalifu ambao walikuwa wamefungiwa katika vyumba maalum wanakwenda kuachiwa, lakini pia kuna uwezekano kabla asubuhi kuweza kufika kundi la magaidi litakuwa tayari lilishauteka mji huu wa Sanaa. E bwana, ni nini kitaendelea baada ya hili sakata? Usikose episodi itakayofuata ya Prison Break season namba 5. Na hapa ndo tunafika mwisho wa episodi ya pili, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.